Askofu wa KKKT Dayosisi ya Dodoma, Askofu Dr. Amos Kinyunyu amewaasa vijana kuzingatia amani na kutoruhusu itikadi za dini kuwatenganisha. Ameyasema hayo wakati akifungua warsha ya vijana wa dini mbalimbali waliotoka mikoa tofauti iliyoandaliwa na dawati la vijana la KKKT na kufanyika jijini Dodoma. Askofu Kinyunyu amesema vijana ni wengi kuliko wazee, lakini nafasi nyingi za maamuzi vijana hawapo zinapofanyika, na kusema kuwa neno la Mungu linasema kuwa vijana wanazo nguvu, huku mwakilishi wa vijana na ambaye ni mwenyekiti wa dini mbalimbali Kisusu Mvumbo amesema kuwa hakuna dini inayotakiwa kumwaga damu.
Neno la Mungu nasema, ninawaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu, kwa kuwa neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mna uwezo hata kuweza kumshinda shetani. Sasa hiyo nguvu ambayo neno la Mungu lililo ndani yenu linawafanya muwe na uwezo wa kushinda shetani, kwa nini tusitumie nguvu hiyo ya kuweza kujenga amani yetu na kulinda amani tulionayo katika nchi yetu ya Tanzania?
Hakuna dini, ndugu zangu, ya kumwaga damu ya mtu. Hakuna dini hiyo. Dini inatuhimiza amani. Pasi na amani hakuna litakalofanyika. Huwezi kwenda msikitini, huwezi kufanya maendeleo ya kwenda kulima, huwezi kwenda kwenye ujasiriamali, huwezi kwenda kwenye biashara zako zozote, huwezi kwenda kuswali kanisani, huwezi kwenda kufanya lolote ambalo ni la maendeleo yako au la ibada zako, la kujikaribisha wewe kwa Mungu wako. Hutolitekeleza ikiwa hakuna amani.
Kwa upande wake, mratibu wa vijana wa kanisa la KKKT makao makuu, Mchungaji Frenki Mng'ong'o anaeleza malengo ya kufanyika kwa mafunzo hayo kwa vijana.
Lengo la kwanza ni kuongeza ushiriki wa vijana na kuchukua nafasi katika kujenga na kutunza amani kwenye jamii yetu. Lakini jambo la pili, lengo la pili ni kuongeza uelewa kwa jamii kuhusu umuhimu wa amani ya kudumu kwenye maeneo yetu kwa lengo la kuwafikia, kama nilivyosema awali, vijana zaidi ya 18,000 au watu zaidi ya 18,000 ndani ya kipindi kifupi kijacho, walau wengi wamepata uelewa kuhusiana na masuala yanayohusu amani na namna ya kutunza amani ya nchi yetu.
Nao washiriki wa warsha hiyo wameeleza namna ambavyo wamepokea mafundisho hayo na kuahidi kuyafanyia kazi.
Vijana sisi ndio tunatakiwa kuhamasishana katika kuleta amani, lakini pia kama kijana lazima ujitambue kwamba una nafasi gani kwenye nchi, kwenye familia na jamii unayoishi nayo. Na jambo lingine ambalo nimejifunza kwamba sisi vijana tutakapokuwa na umoja, tukishirikiana, tutaleta amani.
Napendekeza kwamba hata katika viongozi wengine wa serikali waendelee kuhamasisha vijana katika midahalo mbalimbali au katika hadhara mbalimbali kuhusiana na habari ya vijana kujituma, ndio ili kusudi kubadilisha Tanzania yetu na kuendelea kuita Tanzania yenye amani.
Warsha hiyo itafanyika kwa siku 3 jijini Dodoma, ambapo imewashirikisha vijana wa mikoa mbalimbali hapa nchini. Waziri Mkuu.